Sasa hapa kazi ni kwako. Shamba umeliona kubwa, ni wewe vile ambavyo utakavyoweka. Sasa kumbuka kabisa hapa mimi nimeweka fedha. Ukifanya tofauti umenifelisha mimi. Na hii fedha inatafutwa hiyo kotwi. Masiala sitaki. Umeona kule kwenye mipaka kule? Unatakiwa uweke alama nyekundu. Kule, kule na kule mwisho kule. Pamoja na huku. Uweke alama nyekundu kwamba ili shamba ni hatari, hakuna mtu yote kufanyaje? Kuingia, kwa sababu tumeweka nini? Fedha. Sasa wewe weka masiala kwenye fedha yangu, alafu nitajua mimi nani. Kwa mfano sasa, umeona hapa? Hapa umeona hapa.
Oh, Kwannjeka utatuua, oh. Nyumba ya Kwannjeka inatutisha. Kwannjeka, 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 Kwannjeka.
Binti, hiyo ndio funguo husika ya mahala ulipolipia. Kuanzia hivi pale patakuwa chini ya himaya yako, isipokuwa utaratibu wangu, kama ukiwa unataka kuhama, unatakiwa kutoa taarifa kabla ya mwezi mmoja nyuma, na pia kama unataka kuendelea na mkataba pia unatoa taarifa.
Sawa babangu, nimekuelewa. Na ninajua ni nyumba nyingi sana zenye utaratibu wa namna hiyo wa kutoa taarifa kabla ya kuongeza mkataba na kabla ukitaka kuhama. Ila kwa jinsi nilivyoiona ile nyumba ilivyokuwa nzuri na nilivyoridhishwa na mazingira ya pale, sina mpango wa kuhama leo wala kesho. Yaani mpaka nahakikisha nimejenga kwangu ndo nitaondoka katika ile nyumba.
Ndugu yangu, hiki kimacho mazingaombo au nini? Maana ile kopi kabisa ni sisi, yani bila stationery.
Mimi mwenyewe sielewi bosi. Hivi bosi, huku nimekuja kusimamia shamba au nimekuja kujifunza mazingaombo? Maana mimi haya mapicha picha sielewi.
Unachokistaajabu wewe ndio ambacho nakistaajabu mimi. Twende kwanza nyumbani kwanza.
Nimependa sana kauli zako, na hivyo ndio inavyotakiwa. Kuhamahama sio kuzuri, ni vyema ukae sehemu moja, baada ya kutoka hapo huo unahamia kwako. Kwa hiyo ruksa, unaweza kwenda.
Haya babangu, mimi ngoja niende nikafanye usafi nihamie.
Kwannjeka, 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 Kwannjeka. Nyumba Kwannjeka ni hatari, watu wanaikimbia.
Nadhani baada ya salamu kilicholeta hapa unakijua. Nimepita pale nyumbani kwako, sijui ujumba, sijui ukasili, sijui kichuguu kusema chini una mchwa. Maana kila siku mauzauza jumba haulali kama mzee wa busara. Nisikize kwamba kitu kimoja. Baba, kilichonileta hapa mimi nataka pesa yangu na sio kitu kingine. Maana nimekuvumilia kwa maana kwamba nilijua mwanzo kabisa kwamba huwezi kunipa hela kwa sababu utakuwa ushaitumia. Sasa yule mpangaji aliyekuja pale na imani amekulipa hajakaa bure. Nimejia pesa yangu. Nipe pesa yangu na mimi nifanye mambo yangu.
Binti, nadhani baina yako na mimi aliyevunja mkataba ni wewe, na kawaida ya mkataba, yoyote atakayevunja mkataba anatakiwa kumlipa mwenziwe.
Na wewe ndio umevunja, natakiwa kunilipa mimi. Ila sikuwa na haja ya kulipwa. Nilijua fika ile nyumba yangu itapata mtu na itajilipa. Kwa hiyo sidhani kama kuna chochote tena baina yangu mimi na wewe.
Mzee Njeka, wewe unijui. Mimi mwenzio kichaa, chizi. Mimi hela nimepatia shida. Wewe unajua mimi pesa nimepatia wapi? Alafu mimi sina kisima kusema naenda kuchota hela. Sio, unanielewa? Mimi mwanamke mpambanaji. Mimi mwanamke mjasiriamali. Silali mimi asubuhi naenda kuihangaikia pesa, hujui nimepata wapi, afu uje unidhulumu. Mimi pesa yangu naitaka. Nadhani nishakwambia hivyo. Na kama unijui basi nitakuonyesha. Na mimi nakuahidi, sikupeleki serikalini, sikupeleki kwa mjumbe, sikupeleki polisi. Maana wewe unajifanya una serikali yako mwenyewe binafsi. Alafu mzee Njeka, mimi sipo kama huyu binti yako ambaye yuko nyumbani tu anakusubiria wewe umletee kama storekeeper, anakufulia fulia minguo kama za mwamwa. Baba, nakuheshimu. Si unanielewa? Kweli nilishindwa mwenyewe, lakini nataka pesa yangu. Zaidi ya hapo tutaonyeshana upande wa pili. Mimi mwenyewe chizi haziko sawa kichwani. Nadhani umenielewa eh? Haitojirudia. Na ikijirudia tena, mzee Njeka hutonisahau.
La haula.
Imekuwa bahati nzuri mimi naingia na nyinyi mnarudi.
Kweli mzee, shikamoo.
Marhaba. Dhumuni la kuja hapa nilitaka kuwafahamisha kwamba humu mna mpangaji mwenzenu ambaye amehamia. Yeye yuko upande ule wa pili na nyinyi mko upande wa huku. Imekuwa bahati nzuri naye ametoka.
Habari za mida?
Salama tu, habari yako?
Salama.
Huyu ndio huyo mpangaji mwenzenu. Kama nilivyosema, yeye yuko upande wa kule na nyinyi mko upande wa huku. Na wewe, hawa ni wapangaji wenzio, ndio wanaoishi upande wa huku. Mnatakiwa kushirikiana vyema, sawa?
Sawa.
Basi sawa, nilikuja tu kwa ajili ya hili. Acha niwache na majukumu yenu.
Lakini mzee wangu, sawa.
Kavungwa, leo nimeamini dhamira haisafishi njia. Unajua muonekano wa mzee Njeka na busara zake na upendo wake haufanani na haya ninayoyaona. Lakini sasa naanza kupata mashaka. Busara zake na muonekano wake na hivi tunavyoviona kama anahusika vile. Kavungwa, mimi nilitegemea kwamba hili jambo nitalimaliza leo leo, lakini kwa jinsi linavyoonekana ili zoezi limekuwa gumu, ninaweza nikalimaliza hata kwa siku tatu, nitakuwa nipo hapa hapa. Hofu inayonipa ni moja, nikisema nitoe fedha zile nilizokuwa nazo kwa ajili ya kuhudumia lile shamba itakuwa ni uongo, kwa sababu sina pa kujazia tena, biashara ikaendelea. Mimi naona hapa nitabaki hata siku tatu bado nipo hapa hapa. Acha tuendelee kufanya subira ili mradi niweze kupata fedha ili tuweze kuhamia kwenye nyumba nyingine. Ehe, kwa hiyo leo tunakula nini? Maana jana tumesema tusubiri, mwisho wa siku tukalala njaa. Je, leo tunapika au tunafanyaje?
Aje ndugu yangu?
Bosi, si ulikuwa unalalamika kuhusu swala la kupika? Tumeletewa sasa tukapike.
Ah, mimi siwezi kupika ndugu yangu, kwani siwezi kupika kabisa.
Hapa lazima tupike, maana tusipopika huenda litatukuta kubwa zaidi ya hili.
Twende sasa. Wewe nenda tukachukua.
We dada we. We dada.
Kwannjeka, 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 Kwannjeka. Nyumba Kwannjeka ni hatari, watu wanaikimbia. Ukiwa ndani haulali, wala huwezi kusinzia. Nyumba na vituko visa vingi, kukicha mauzauza mengi. Nyumba na washinda shinda wengi, na mmiliki wake ni gaidi. Ukipanga urudishiwi kodi, hata kama nyumba ikikushinda. Nyumba ni nzuri yawavutia wengi, wanatamani kuipanga. Tatizo vituko tuko, misukosuko haiishi ndani. Malo une mwiko na pika na kuna mtu.